Love help. Upendo unasaidia. Upendo unaokoa. Praise God, hallelujah. I mean, for example, namwona Agape huyu hapa kafanya kitu sio kizuri. Praise God, hallelujah. If I have love, siwezi kwenda kwa Crescencia. Yani Agape yule, yani kafanya kitu kibaya sana, yani ana tabia mbaya kama nini. Jesus is not living in you. Are we together? If Jesus is living in me, praise hallelujah. Naposema pendo, maana katika pendo kuna nini? Kuna kweli. Are we together? And the truth is not out of love. Nitamtafuta hata kama na 1000 ya chai. Naambia, sorry my brother, can I talk to you? I'm busy. Oh, no, sorry, sorry, give me time. Okay, nitafute sehemu utakuwa una nafasi. I feel to talk with you something. Praise hallelujah. Naanza kumweleza. Praise hallelujah. Kuna moja, mbili, tatu pale, no, it was not good. You're a Christian. This is not good. Sema okay, okay. Siku nyingine unajua huwezi kujua siku mimi nimesikia ndani yangu niseme hichi kitu. Praise God. That's the meaning of love. Love is not about unamwona mtu anapotea, unaambia kule anapotea kule, mwache tu apotee, mwache, mwache, mwache. No, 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 no. Anapokuwa anapotea unakuwa wa kwanza kumshika nini? No, this is not your way. This is not what? It's not your way. Kule unapotea, kule kuna mbwa wakali, kuna simba, don't go there. Praise God, hallelujah. Lakini sasa because you don't have love, unamwona mwenzio na kuna sehemu sio sahihi, unasema mwache tu akayapate kwanza, naye akayapate. Tumetoka huko akayapate kwanza, akione cha mtebakuni. Wakamnyonya mpaka damu. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Nikimwambia hataelewa, ngoja aende akipate cha moto kwanza. It is not love. Yesu hakutuacha tukipate cha moto. Ndio maana alisema Baba nitume mimi nikauokoe ulimwengu. Are we together? Yesu hakutuacha tukipate kwanza cha moto. Praise God, hallelujah. Akasema Father. Akasema aliposema Mungu aliposema nimtume nani? Anasema hakupo malaika. Sio kwamba watumishi hawakuwepo wakati ule, walikuwepo. Wakasema wote. Manake Mungu aliposema, manake kila mtu aliye na roho wa Mungu alisikia. Ni mtume nani akaokoa ulimwengu? Praise God, hallelujah. Are we together? Anasema kila mtu, anasema Mungu aliupenda ulimwengu. Si ndivyo? Lakini mtume nani sasa? Are we, ni mtume atakayeokoa nini? Ulimwengu. Anasema hakuwepo mtu yoyote. Wala malaika, wala malaika Mikaeli hakuwepo. Are you hearing me? Wala nini? Hakuwepo. Praise God. Wale watu wale si watu wa kawaida. Praise God, hallelujah. Are we together? Lakini the Lamb of God Jesus Christ, Father, kwa sababu yeye ndani yake ni pendo, send me to rescue them. Alikubali kuja kutuokoa ili to demonstrate love, nothing else. Are we together? Jesus is not living out of what? Of his love. Upendo unasaidia, unaokoa. Unapokuwa unampenda mtu unamuonya kwa upole. Are we together? That's love. If you don't have love, Jesus is not living in you. Are we together? Why you're here today is because of the love of what? Hata kama una kazi nzuri kiasi gani, hata kama ni mtoaji sana kanisani, hata kama ni mwaminifu kwenye mafungu ya kumi, kwenye sadaka za kawaida, if you don't have love, Jesus is not living in you. Because God is love. Love is God. And Jesus is not out of what? Of his love. Praise God, hallelujah. That we know, how we know you have Jesus if you have love.
Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Upendo unafanya vitu ambavyo wengine hawawezi kufanya wewe uvifanye. That's love. Chochote ambacho unakifanya lakini hakuna upendo ndani kinakuwa kigumu. You can't finish. Ya chochote unachofanya ikiwa umeanza na upendo utakimaliza. Because the love will push you to finish. Watu wote wanaokata tamaa asili yao they lack love. They do what? Mtu mwenye upendo hakati tamaa. Because there is the power in love. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walimkimbia Yesu na akamatwa kwa sababu walikuwa bado pendo halijakaa nini ndani yao. Praise God, hallelujah. Ndio maana hawakuwa nini tayari kupita moja nini na yeye. Kwa mtu ambaye Kristo anakaa ndani yake, I mean pendo la Mungu linakaa ndani yake, huyo mtu kama ni rafiki yako atapita na wewe mahali popote unapopita. Praise God, hallelujah. Atakaa na wewe mahali popote unapokaa. Praise God, hallelujah. No matter what happened, praise God, hallelujah. Kwa sababu there is the power in love. Katika pendo Kristo anakaa. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Ndio maana mwanamke yeyote mvumilivu ndani ya nyumba ni yule ambaye anakuwa amempenda mume wake. Unaambia ili levi, ili vilevi. Mbona jamani? Yaani mimi siwezi. Akisema tu ajikaze labda asikie maneno ya ndugu aende siku mbili akae nyumbani, yaani nakwambia huko ana amani. Jamani niache nirudi mwenyewe, niache nirudi. Praise God, hallelujah. Are we together? Because of what? Are we together? Praise God, hallelujah. Kwa sababu kuna nguvu kwenye pendo. Praise God, hallelujah. Kwa sababu ulimwengu haukuokolewa kwa nguvu ya demonstration, kwa healing and deliverance, uliokolewa kwa pendo. Pendo ndio ambalo rescue our life. So meaning if you don't have love, meaning Jesus is not living in you. Hata kama you are born again, kama hujafika level ya kupata impartation of love, Jesus is not living in you. Praise God, hallelujah. If you lack love, you lack Jesus. We are Christian. Huwezi kuwatenga, huwezi kutenga upendo na Yesu. Huwezi kuwatenga. You can't separate them. Praise God, hallelujah. You can't separate them. Yesu na pendo hauwezi kuvitenga. You can't. Because love is living in Jesus and Jesus is living in what? In love. Praise God, hallelujah. Are we together? It's not easy. Ndio maana because he loved us, akajichagulia yeye kukaa ndani ya watu waliokuwa dhaifu. Kwa hiyo ni pendo tu linaloweza kukaa ndani ya mtu dhaifu. Ni pendo tu linaloweza kukaa na mlevi na mpaka akaacha ulevi. Praise God. Ni pendo. It's only love. It's only love. Ni pendo tu linaweza kukaa na mwanaume mzinzi mpaka akaacha uzinzi. Praise God. Akafika akasema, hey, ili mwanamke hili nalifanyia vituko vile kile aliondoki. Ah, basi. I'm so tired. Now I know my wife, you love me. It's only love. I'm telling you. It's only love. It's only what? It's only love. Ni pendo tu linaweza kukaa na mwanamke ambaye haeleweki. Praise God. It's only love. Praise God. Hallelujah. Kwa sababu ni pendo la Kristo tu lilioweza kukaa ndani yetu sisi ambao leo moto kesho baridi. When you will change. Leo ameokoka pa mwaka unaofuata pa. Yesu amekaa yuko tu hapo hapo. Unaangalia. Bwana ameniacha, afu nasikia, mbona nipo na wewe? Kwa unakomaa tu.
Mpaka unafika unasema ni basi. Kanivumilia mpaka nini? Mpaka basi. Praise hallelujah. Are we together? Ndio maana Daudi anafanya yote anayoyafanya. Praise hallelujah. All the foolish thing. Praise hallelujah. Alafu baadaye Bwana anamwambia kwamba oh my God, you are the man after God's heart. It is not easy. That's we call love. Praise God, hallelujah. That's we call what? We call love. Huyu mtakatifu, praise hallelujah, ndio unaweza kujua kwamba aliyekuwa anakaa ndani ya Daudi alikuwa ni Kristo. It was Jesus himself. Praise God, hallelujah. Kwa sababu Mungu Baba, oh my God, hanaga maneno mengi. Are you hearing me? Hanaga nini? Just know it. Yeah, kwa sababu nimemwona Yahweh. Anasema wakati huo unaokuja nitaifuta dunia nini? Yote na vitu vyote. That's God. Ndio maana akasema, I can't talk with these people. Ni mtume nani? Anasema tokea ndani ya moyo wake akatoka Kristo. Send me, Father, to rescue them. That's why every day Jesus is praying for us. Praise God, hallelujah. Praise God. Unapoona rehema za Mungu, unapoiona huruma ya Mungu, unapoona unaamka uko mzima, unapoona umeponywa, just know it's the love of Jesus Christ. Praise God, hallelujah. Living in you. Praise God, hallelujah. So I will know kwamba you are a child of God through love.